Safina, watu wanakuwa na mdharau. Inawezekana unaniangalia unanidharau, hata kama unanidharau, ninazo habari njema za ufalme wa Mungu ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Alikubali kwenda msalabani, alikubali kudharauliwa, alikubali kuchekwa, alikubali kudhihakiwa ili upatikane wewe, ili nipatikane mimi. Leo Yesu anakupenda. Naomba unisikilize baba yangu, naomba unisikilize. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda mwana wa Mungu. Sikiliza, Yesu anarudi. Kama wakati wa Nuhu, watu walikuwa na mdharau Nuhu, ndipo wakateketeza kwa maji. Kizazi kinateketeza kwa moto, na huo moto haitaruhusu kiumbe chochote kuishi. Neno la Mungu linasema Ufunuo, ardhi itakuwa inalipuka moto, haitaruhusu kiumbe chochote kuishi, haitaruhusu mwanadamu yeyote. Kama leo umepata shida, tuna magonjwa haya. Kama leo umepata shida, Yesu anakupenda mwana wa Mungu. Naomba unisikilize. Inawezekana usinielewe kwa lugha hii, lakini usiponielewa jengo hilo litanielewa. Usiponielewa gari hiyo itanielewa. Usiponielewa duka hilo litanielewa. Nataka nikwambie, siku atakaporudi Yesu, ardhi itaongea, nyumba yako itazungumza ya kwamba ulimkataa, na hapo ndipo atakuja na mwaliko kutoka mbinguni. Mwanadamu geuka leo, mwanadamu geuka leo, mwanadamu geuka leo, mwanadamu geuka leo, mwanadamu geuka leo. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda baba yangu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda baba yangu. Mrehemu Mungu. Mwanadamu wavumilia dhambi. Mgeukie Mungu leo. Mgeukie Mungu leo.